Huu ni ushindi mkubwa sana sana sana, ikiwa ustadhi huyu maarufu amekiri waziwazi kwamba Ukristo, takwimu zinaonyesha katika nchi ya Tanzania unakuwa kwa kasi sana, na isipokuwa tu amepotosha jambo moja, lakini amekiri kwamba Ukristo Tanzania unakuwa sana, na anaeleza wimbi la watu ambao wanatoka katika Uislamu na kuingia katika Ukristo limeongezeka sana. Hebu msikilize.
Sheikh Said, kuna vitu ambavyo vya kuzungumza na vya kujadili. Kwanza kabla sijaingia katika mada husika, niseme na Waislamu. Wimbi la watu kutoka kwenye Uislamu limekuwa kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na limekuwa kubwa kwa sababu tumeacha dawa. Sisi wahadhiri tumeacha kazi ya dawa. Na tumeacha kazi ya dawa kwa sababu ya sapota, Sheikh Said. Sapota kumekuwa hakuna Waislamu wanaojitokeza kusapoti ili kazi ya dawa iendelee. Kwa kipengele hiko wenzetu wasiokuwa Waislamu wamekikamata. Leo Sheikh Said, wewe shahidi, mpaka ukipita sokoni unakuta mtu kaeka spika lake anahubiri Ukristo, anamhubiri Yesu. Basi hiyo masoko yote ya Tanzania unavyoyaona ukienda, unakuta mtu kaeka spika yake anahubiri dini, anahubiri hiki, anahubiri hiki, anahubiri Ukristo. Waislamu hatufanyi hizo kazi kwa sasa. Na unakuta wenzetu wanapata sapota kubwa Sheikh Said kutoka katika nchi mbalimbali, ama Wakristo wenyewe katika nchi ya Tanzania wanasapoti dini yao, na ndio maana unakuta hata ile takwimu ilivyotoka kwamba Ukristo unakuwa kwa nguvu sana katika nchi ya Tanzania.
Hoja yake anasema kwamba Wakristo wanaongezeka sana kwa sababu wao hawasapotiwi, alafu sisi tunasapotiwa, tunapata misaada kutoka nje na vile vile huku ndani tunapata misaada. Kwanza jambo hilo sio kweli, hatupati msaada kutoka nje wala ndani, kwa sababu ukisema misaada kutoka nje, hata ninyi Waislamu mnao watu nje, mna wako Waislamu hawako Tanzania tu peke yake, wako na nje ya Tanzania. Lakini kwa nini Ukristo unaendelea kusambaa kwa nguvu sana? Kwa nini unaendelea kukua kwa nguvu sana pamoja na propaganda za kila namna za kutaka kuuchafua Ukristo, lakini bado unakwenda kwa kasi? Mihadhara imeanza mwaka 1900 juu ya 85. Imeanza mihadhara, imechafua Ukristo, imetukana Ukristo, lakini bado Ukristo unaendelea kusambaa, kwa sababu hii sio imani ya mwanadamu. Nyuma yake haya ni maelekezo ya Mungu mwenyewe, na hatupewi msaada. Mungu akishakaa ndani anatengeneza msukumo usiokuwa wa kibinadamu ambao utakulazimisha kuhubiri kokote. Ndio maana tunahubiri kwenye mabasi, tunahubiri katika stendi. Ukiona mtu ameweka spika yake, wako wengine wanatumia gharama zao wenyewe, gharama za mishahara yao, wanatumia gharama ili kufanya watu wamjue Kristo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba Ukristo unahubirika, Uislamu hauhubiriki. Unahubiriji? Utaenda kuchukua spika na kuanza kusema sio okoka, mfate, yani inahubirikaje? Yani utamwambiaje? Lakini Ukristo unahubirika kwa sababu unamweleza mtu kwamba yuko aliwahi kushinda dhambi, anaweza kukusaidia kuacha dhambi. Ulikuwa ni mgonjwa, yuko ambaye anaweza kukuponya. Alifanya miujiza ya kila namna. Haya, ukitoka hapo anza kumwambia habari ya Muhammad. Mwenyewe alikuwa na dhambi, kafa na dhambi zake. Utasema kwamba muombe sijui atakusaidia. Hahubiriki, huwezi kuhubiri. Ndio maana hata wahubiri wanaochafua Ukristo, wahubiri wa Kiislamu wanaochafua Ukristo lazima watumie Biblia, wachukue Qur'ani, waunganishe na vipande vya Biblia na watafsiri isivyo, ndipo wanapata tafsiri potofu ili kuisapoti imani yao. Bila Biblia imani yao haihubiriki na haiwezekani kuhubirika popote. Lakini Biblia yenyewe inajitosheleza. Ndio maana utamkuta mtu stendi hajatumwa, utamkuta mtu kwenye daladala hajatumwa. Kila mtu anasukumwa na nguvu za Mungu zilizoko ndani mwake. Ndio maana Yesu alisema katika Matendo ya Mitume 1:8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Ndani yetu, kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ambaye sio mwanadamu, ni Mungu, anakusukuma kwenda kufanya hata bila kulipwa. Ndio maana unakuta watu stendi bila spika, bila maiki, wanahubiri nyumba kwa nyumba, watu wanahubiri. Hatusubiri kupewa hela na mtu yoyote, tunahubiri wenyewe. Nimefarijika sana. Huu ni ushindi mkubwa sana sana sana, ikiwa ustadhi huyu maarufu amekiri waziwazi kwamba Ukristo, takwimu zinaonyesha katika nchi ya Tanzania unakuwa kwa kasi sana, na isipokuwa tu amepotosha jambo moja, lakini amekiri kwamba Ukristo Tanzania unakuwa sana, na anaeleza wimbi la watu ambao wanatoka katika Uislamu na kuingia katika Ukristo limeongezeka sana. Hebu msikilize.
Sheikh Said, kuna vitu ambavyo vya kuzungumza na vya kujadili. Kwanza kabla sijaingia katika mada husika, niseme na Waislamu. Wimbi la watu kutoka kwenye Uislamu limekuwa kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Na limekuwa kubwa kwa sababu tumeacha dawa. Sisi wahadhiri tumeacha kazi ya dawa. Na tumeacha kazi ya dawa kwa sababu ya sapota, Sheikh Said. Sapota kumekuwa hakuna Waislamu wanaojitokeza kusapoti ili kazi ya dawa iendelee. Kwa kipengele hiko wenzetu wasiokuwa Waislamu wamekikamata. Leo Sheikh Said, wewe shahidi, mpaka ukipita sokoni unakuta mtu kaeka spika lake anahubiri Ukristo, anamhubiri Yesu. Basi hiyo masoko yote ya Tanzania unavyoyaona ukienda, unakuta mtu kaeka spika yake anahubiri dini, anahubiri hiki, anahubiri hiki, anahubiri Ukristo. Waislamu hatufanyi hizo kazi kwa sasa. Na unakuta wenzetu wanapata sapota kubwa Sheikh Said kutoka katika nchi mbalimbali, ama Wakristo wenyewe katika nchi ya Tanzania wanasapoti dini yao, na ndio maana unakuta hata ile takwimu ilivyotoka kwamba Ukristo unakuwa kwa nguvu sana katika nchi ya Tanzania.